Polisi katika eneo la Kasarani hapa Nairobi bado wanamtafuta mwanamke aliyenaswa kwenye video akimpa kichapo cha mbwa mwanamume kwa madai kwamba alikuwa na deni lake. Hata hivyo, mwanamume huyo kwa jina Kamau Wanjiru alionekana akinyanyaswa kwenye video hiyo amemweleza mwanahabari wetu Kadzo Gunga kwamba hakuwa na deni la mwanamke huyo. Sasa swali ni je, ugomvi ulianzia wapi?
Ndio sehemu ya video iliyoibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kamau Wanjiru akichechemea katika matembezi yake hapa mtaani Roysambu.
Hiyo siku mi hata sikukuwa kwake, nilikuwa kwa hii duka iko pande hii. Unaona? Sasa wakanikujia hapo wakiwa wawili, bibi yake na bwana yake. Sasa si unaona? Wakaanza kunipiga. Sasa ningeweza aje? Mguu na mbavu na meno imetoka na hapa.
Naam, raha ikageuka kuwa karaha. Kamau akitandikwa kwa mangumi na mateke na mwanadada huyo anayedaiwa kumiliki mkahawa huu kwa deni la shilingi 200.
Ilikuwa deni ya pombe na si mimi nilikuwa nimekopa, ni friend yangu, ni 3 months ago.
Mi mwenyewe nilijaribu kusaidia, lakini huyo madam alikuwa harsh. Juu mi mwenyewe alinigeukia na kuanza kuniambia, "Don't touch me, who are you?"
Wakenya wakiwa na maoni ya ni vipi hatua za kisheria hazijachukuliwa dhidi ya mwanamke huyu siku tatu sasa.
Kama una tatizo lolote unaeleza mtu, mnaongea. Kama haiwezekani, mnatafuta mtu wa katikati, anakuja anajaribu kuona kama anaweza wasaidia.
Watu wawili wakikosana, iwe mume iwe mke, afadhali wajadiliane.
The same way yule mwanaume alichukuliwa hatua, it's the same way huyu mwanamke anafaa kuchukuliwa hatua.
Ni kisa kilichowaacha Wakenya na maswali mengi kuliko majibu, yani yupi atakayemtetea mtoto wa kiume katika jamii iwapo wote wanadhana ya kwamba mtoto wa kiume ana nguvu kuliko yule wa kike. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.